J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
NAZARETH UPETE, tumeona Young Africans wametumia michuano hii lakini wamepeleka baadhi ya timu wachezaji kutoka timu ya chini ya vijana. Gamondi kutumia baadhi ya wachezaji, tumeona kama kina Shaibu Mtita, kuna kijana pale mwingine ambaye alikuwa anacheza beki wa kati na wengine kibao na Nguka, yes.
Naanguka.
Kiwango bora sana amekionyesha. Unadhani inatengeneza tafsiri gani kwa Yanga baadaye, lakini pia hata kuja kuisaidia timu ya taifa?
Nafikiri moja kati ya kitu ambacho ni bora kwa upande wao ni kwamba wanaenda kupata nafasi kwenye wakati ambao hawana pressure yoyote ya matokeo na wameonyesha kwamba wana deserve kucheza. Nimemwona yule Chigabo, somebody Chigabo, sijui Chingombo, alikuwa anacheza kiungo, alikuwa anavaa jezi namba 65. Anajua sana kupiga pasi yule jamaa, piga pasi nyingi. Wameonyesha kwamba wana deserve kuaminiwa. Sasa kuna mechi ambazo pengine mwalimu Gamondi alifikiri ana upana sana ana ufinyu sana wa kikosi, zinaweza zikawa zimempa wachezaji wa alternative kuweza kuingia kwenye kikosi chao. Lakini pia mwalimu Gamondi anaweza kawa amepata future yake namna gani ambavyo anaweza kaiproject kwenye timu ya Young Africans, wachezaji gani ambao wanatosha kuendana na yale mahitaji ambayo anayatafuta. Kwa hiyo bado ni nafasi yao kuweza kuentertain kile ambacho kinaendelea, bado wanayo nafasi ya kuweza kupambania kile ambacho wao wanakifikiria kitakuwa bora kwenye michuano kiujumla. I do believe mwalimu yeyote anatamani kuwa na timu pana, anatamani kuwa na wachezaji wengi anapochagua kikosi chake. So kuwapata kwa wakati uliokuwepo itakuwa ni kitu bora zaidi.
Sasa performance ya Zawadi Mauya tumemwona katika mechi ya mwisho ambayo amecheza ya wametoka. Performance yake umeionaje? Ikiwa tukirudi katika kikosi kawaida, mara nyingi katika nafasi ambayo anacheza yupo pale Khalid Aucho anacheza, Mauya anapata nafasi mara kadhaa, lakini mechi ile apewa nafasi ya kuonyesha, timu imeenda kupoteza.
Kabla ya pale alicheza vizuri, maana yake ni siku mbaya tu kazini. Mimi naamini hivyo. Yeah, ni siku mbaya tu kazini.
Yes, point ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi mbalimbali kwa Dar es Salaam, Kigamboni, Mkuranga pamoja na Kijichi, mradi mpya ambao unapatikana pale wilaya ya Temeke kwa bei nafuu kabisa. Miradi yote hii hapa, ukifika pale imepimwa, lakini pia huduma za kijamii zikiwa zinapatikana na barabara zikiwa tayari zimechongwa. Tembelea kupitia akaunti yao ya Instagram kwa jina la @jsm_real_estate. Mbali na hapo pia unaweza kufika ofisini kwao Kigamboni, maeneo ya Ungindoni pale. Kama uko feri ya Kigamboni unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Kesh. Mkono wa kushoto bango kubwa linajieleza kwamba hapo ndipo JSM Real Estate. JSM Real Estate 2024 wanataka kukumilikisha kiwanja kiwe cha makazi au biashara. Nenda ujipatie kiwanja leo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama Ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.